Kizuri cha Nuru ya Maisha, na katika kipindi chetu cha leo tutakwenda kuangalia uponyaji wa fikra. Uponyaji wa fikra. Fikra ni kitu muhimu sana katika maisha yetu, na fikra zikiwa zina shida, basi maisha yetu yatakuwa ni ya shida, lakini fikra zikipata uponyaji, basi maisha yetu yanakuwa ni mazuri katika sura ile ambayo Mungu alikusudia. Karibu sana katika kipindi cha Nuru ya Maisha. Ukisoma kile kitabu cha Naumu ule mlango wa kwanza mstari wa 9, Mungu alikuwa anasema na watu wake, anawauliza swali muhimu sana. Anasema hivi, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hatainuka mara ya pili. Mnawaza nini juu ya Bwana? Hilo ni swali ambalo Mungu alikuwa anawauliza watu wake. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha mateso. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajaribu kuwasaidia watu wake kwamba mkitaka kufanikiwa lazima fikra zenu zipone. Fikra zenu zikiwa na shida, hamwezi kufanikiwa, mtaishi kwa mateso. Mnawaza nini juu ya Bwana? Maanake kuna shida katika kuwaza juu ya Mungu. Jinsi tunavyomwangalia Mungu, jinsi tunavyomtafsiri Mungu ni tofauti na jinsi alivyo. Hizo ni fikra. Fikra ndizo zinazotafsiri kile tunachokiona na kile tunachokisikia. Na ile tafsiri tunayoipata ndiyo inayotufanya tuamue. Maamuzi ambayo mtu anafanya juu ya familia yake au taifa lake inaweza kupelekea taifa kufanikiwa kwa maana ya kuishi kwa raha, au taifa kuishi kwa tabu. Kama ni familia, kwa hizo fikra zinaweza kupelekea familia kuishi kwa tabu au kuishi kwa raha. Inategemea fikra hizo zilikuwa zina uponyaji au hazina uponyaji. Kwa hiyo kama kuna shida kwenye fikra, basi maamuzi yatakayotokana na hizo fikra yatapelekea huyo mtu kuishi kwa tabu. Kama hizo fikra zina uponyaji, uwe na uhakika hiyo familia au hilo taifa litaishi kwa raha. Kwa hiyo uponyaji wa fikra ni muhimu sana. Sasa tuangalie namna ya uponyaji wa fikra zetu. Namba 1, tambua ya kuwa moyo wa mtu ni mdanganyifu. Kwa hiyo usitegemee au usiutumainie moyo wako. Kwenye moyo ndiko uwanja wa vita, ambapo adui analeta uharibifu katika fikra zetu. Kwa hiyo ili uweze kupata ule uponyaji wa kweli, lazima utambue kwamba moyo ni mdanganyifu. Tukisoma kile kitabu cha Yeremia ule mlango wa 17 ule mstari wa 9, Biblia inasema hivi, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Mungu anasema kwamba moyo una ugonjwa wa kufisha. Kwa hiyo ili upate uponyaji, uwe mwangalifu sana na moyo. Jifunze kila unalosikia au kuliona kumuuliza Mungu. Ukishaanza kujijengea tabia namna hiyo kwenye maisha yako, manake unaponya fikra zako. Usiende kufanya maamuzi yoyote bila kumuuliza Mungu. Unapoanza kumuuliza Mungu kwa kila jambo, inakusaidia sana uponyaji wa familia yako na uponyaji wa taifa, kama ni biashara na chochote unachofanya. Ukishaanza kujifunza kumuuliza Mungu katika maisha yako, umeponya fikra zako. Namba mbili, jifunze kumtegemea Mungu kwenye maisha yako. Jifunze kumtegemea Mungu kwenye maisha yako. Acha kabisa tabia ya kutegemea mtu au watu. Jifunze kumtegemea Mungu. Mungu anayo mawazo mazuri. Mungu anayo mipango mizuri. Jifunze kumtegemea Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia ule mlango wa 17 mstari wa 5 mpaka ule wa 9, Biblia inasema hivi: Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Mstari wa 6 anasema, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Sasa Biblia inasema hivi, unapoanza kuwategemea watu, mema yanapokuja kwenye maisha yako hautayaona kwa sababu ya fikra. Tunazungumzia uponyaji wa fikra. Kwa hiyo unapoanza kumtegemea mtu, manake mema yatakuwa yanakuja kwenye maisha yako hutayaona. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekataza kumtegemea mtu katika maisha yako. Hata kama mtu anakusaidia, usimtegemee mtu, tegemee Mungu. Uone ya kwamba Mungu ameamua kumtumia mtu fulani kama bomba lake la kufanikiwa kwako, lakini usihamishe tumaini lako kutoka kwa Mungu ukaliweka kwa mtu. Ukifanya hivyo, umeingia kwenye laana. Kwa yale mambo mema ambayo Mungu amekusudia katika maisha yako hautayapata, hautayaona. Fikra, uponyaji wake ni kumtegemea Mungu. Lakini ukimalizia ule mstari wa 7 pale anasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maanake mema atakapokuja utayaona. Fursa zitapokuja kwenye biashara, kwenye familia, kwenye taifa, utaziona. Hapo ndipo itapoanza tofauti ya mtu ambaye fikra zake zimeponywa na mtu ambaye fikra zake hazijaponywa. Kwa sababu unapoanza kumtegemea mtu, unapishana na Mungu na huwezi kuona mema atakapokujia. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na Mungu akuwezeshe fikra zako kuponywa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu na akubariki sana.